Bwana, unastahili sifa, unastahili utukufu. Mfalme, asante kwa kutupenda, asante kwa kutujali, asante maana wewe ndiwe Mungu wetu. Adhuhuri ya leo tunakushukuru tuendapo kulisikia neno lako. Mfalme, tunaomba ukafungue mioyo yetu, ukafungue masikio yetu. Mfalme, tunaomba ukanitumie, ukatutumie kama chombo tu. Mfalme, wewe uongezeke, sisi tupungue. Mfalme, unakaa miongoni mwa sifa za watu wako, na kwa sababu uko mahali hapa, hatutatoka vile tulivyoingia. Siku ya leo maisha yetu yanabadilika, hali zetu zinabadilika, tunaponywa walio wagonjwa katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu katika jina la Yesu. Naomba na hata kuamini, na kanisa tuseme, amen. Amen, amen, amen. Hallelujah. We may have our seats in the presence of God. Amen. Leo sijui rafiki yangu, ndugu yangu Saba ameenda wapi? So Mzee Mololo, you can come out of retire. Karibu sana Mzee Mololo. Bwana asifiwe sana. Kabla nisahau, jamii ya Warugendo, I appreciate you so much. Bwana asifiwe. Chea anajua na Mzee Mololo labda wanajua. Aye, Mzee Mololo anajua. Mimi nilikuwa nachotea Warugendo maji. Bwana asifiwe. Na kwa sababu tulikuwa tunachapwa sana na Warua ya senior, hatukuwa tunakubali kukula kitu chochote. So nilikuwa namwambia, nikikuchotea maji usinipe chochote, wewe niombee tu niende university. Bwana asifiwe. Na Warugendo waliomba. Bwana asifiwe sana. Na Warugendo walifanya nini? Aliomba. Kwa hivyo mimi nikichota maji, nachota ndio niende wapi? Sio imani ni kubwa. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo jamii ya Warugendo, Mungu awabariki. Muona pia mjukuu, Mungu awabariki sana kwa utukufu wa jina lake. Praise be to God. I go by the names of Pastor Paul Waruoya.
Majina yake ni hayo yote.
I'm born again and Christ is the Lord and Savior.
Nimeokoka. Kristo ni Bwana na Mwokozi.
I am married to one wife.
Nimeoa mke mmoja.
Ajua tumekuwa, Mungu amebariki kanisa letu. It is the year of increase.
Aha.
Watu wameongezeka.
Kabisa.
Praise be to God.
Amen.
Tumeongezeka?
Umeongezeka.
And wengi wamekuwa wakiniambia, Pastor Paul, na sijui mke wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na kwa sababu mke wangu yuko, siasimame tu awevu mahali ya, Wapi? Ni bibi yangu ama ni bibi yenu? Karibu sana Karo.
Bwana asifiwe. Amen.
Niko tempted kusema ni wa maneno machache.
Si kweli.
Hallelujah.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
Praise be to God.
Amen.
This is the year of increase.
Huu ni mwaka wa kuongezeka.
This is the year of increase.
Mwaka wa kuongezeka.
So whatever you do, whatever you think, think increase.
Kwa hivyo unachofanya, kila unachofikiria, afikiria kuongezeka.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You can do small things,
Unaweza kufanya mambo madogo,
but do them in a big way,
lakini yafanye kwa njia kubwa,
because it is our year
kwa sababu ni mwaka wetu, mwaka wa kuongezeka.
of increase. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Genesis chapter 26,
Mwanzo sura ya 26
verses 1 to 6.
mstari wa kwanza mpaka 6.
And the Bible says, there was famine in the land.
Na Biblia inasema kulikuwa na njaa katika nchi ile.
Beside the first famine that was in the days of Abraham.
Aha.
And Isaac went to Abimelech, king of the Philistine, in Gerar. Then the Lord appeared to him and said, "Do not go down to Egypt. Live in the land of which I shall tell you. Dwell in this land, and I will be with you and bless you. For to you and your descendants I give all these lands. And I will perform the oath which I swore to Abraham your father." Verse 4. "And I will make your descendants multiply as the stars of heaven. I will give to your descendants all these lands, and in your seed all the nations of the earth shall be blessed." Verse 5, because Abraham obeyed my voice and kept my charge, my commandments, my statutes, my laws. Verse 6, so Isaac dwelt in Gerar. Verse 13, the Bible says,
Hapa
he is setting a condition
anaweka agizo hapa
for him to introduce
ili ajijulishe
and demonstrate
na aonyeshe uaminifu wake.
his faithfulness. And the Bible continues to say,
Na Biblia inaendelea kusema
there was famine
kulikuwa na njaa
like it was in the days of Abraham.
kama vile ilivyokuwa siku za Ibrahimu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Who is Isaac's father?
Baba ya Isaka ni nani?
Good morning, good afternoon, class. Hamwezi lala leo. Praise be to God.
Amen.
Who was Isaac's father?
Baba ya Isaka ni nani?
And the Bible says there was famine like it was in the days of Abraham.
Na Biblia inasema kulikuwa na njaa kama vile ilikuwa siku za Ibrahimu.
So he was not the first person
Kwa hivyo hakuwa mtu wa kwanza
to experience famine.
kupatana na njaa.
And that's why the Bible says
Na ndio sababu Biblia inasema
there is no new temptation. There is no new temptation.
hakuna jaribu mpya.
That which you're going through
Ile ambayo unapitia
is common to man.
ni ya kawaida kwa wanadamu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
If some of us can speak,
Kama wengine wetu tunaweza kuongea,
if some of us can talk,
kama wengine wetu tunaweza kuongea,
you will realize you don't know what you're going through.
au unaweza kutambua kwamba haujui unapitia nini.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And that's why I am excited today.
Na ndio sababu leo nina furaha
When I see Chairlady JJ,
ninapoona Elder JJ,
the retired chairlady, emeritus.
mwenyekiti ambaye amestaafu kwa idara wa mama.
Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
When I see her stand here
Nikimuona akisimama hapa
and she has somebody in the hospital,
na ako na mtu hospitalini,
if that is Not God,
Kama huyo sio Mungu, basi sijui huyo ni nani.
I don't know who it is. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And when some of us have some headaches,
Wakati wengine watu wanaumwa na kichwa,
they don't want to show up in church.
hawataki kuonekana kanisani.
That is not our story in 2026.
Hii sio hadithi yetu ya mwaka huu wa 2026.
2026, we will be unstoppable.
2026 hatutakoma.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because there is no temptation
Kwa sababu hakuna jaribio
that is not common to man.
ambaye si ya kawaida kwa mwanadamu.
Praise be to God.
Amen.
I want to do a comparison
Nataka kufanya kulinganisha
between Abraham and Isaac.
katikati ya Ibrahimu na Isaka.
Now, in the days of Abraham,
Sasa siku za Ibrahimu kulikuwa na njaa.
there was famine. And the Bible says, Abraham ran to Egypt.
Biblia inasema Ibrahimu akatorokea Misri.
In the days of Isaac,
Katika siku za Isaka,
Isaac decided
Isaka akaamua hata yeye aelekee Misri.
to also go to Egypt. But on his way to Egypt,
Lakini njiani akielekea Misri
he settled in a place called Gerar.
akakaa mahali ambaye kulikuwa unaitwa Gerani.
Let me teach you where Gerar is.
Wacha niwafunze Gerani iko wapi.
In Kenya, Gerar is like Namanga
Hapa Kenya. Gerani ni kama pale Namanga.
border.
Kwa boda.
Another border we have Busia.
Boda ingine iko Busia.
Ukambani kuna border. Where another border.
Mpaka mwingine.
Praise be to God.
Amen.
A border. Wakikuyu see Keno. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Unajua Wakikuyu hata wakienda Mombasa wanakutananga Keno. The Bible says they settled,
Biblia inasema walitua ama walikaa.
Isaac settled
Isaka akasimama
at a place called Gerar,
mahali kunaitwa Gerani.
at the border
Kwa mpaka yake kuelekea Misri.
of him going to Egypt. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He did not run.
Hakutoroka.
He went slowly.
Hakukimbia, alienda pole pole.
Because it comes to a time that you must teach yourself to hear from God.
Kwa sababu inafika wakati ni lazima ujifunze kusikia kutoka kwa Mungu.
Because there is a time to go
Kwa sababu kuna wakati wa kwenda na kuna wakati wa kukaa.
and there is a time to stay. And I want to tell you this, church.
Na nataka kuambia hii kanisa,
Stay here at Njiru Pefa Church.
kaa hapa Njiro Pefa Church,
Because your blessing is here.
kwa sababu baraka zako ziko hapa
And your blessing is on this altar.
na baraka zako ziko kwa hii madhabahu.
If you think your blessing is elsewhere,
Ukihitaji baraka mahali kwingine,
you will be in for a rude shock.
utakuwa na mshtuko.
If I'm talking to somebody, say amen.
Kama naongea na mtu sema amen.
Now, Isaac stayed in Gerar.
Isaka akakaa Gerani.
Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
But he was headed to Egypt.
Lakini alikuwa anaelekea Misri.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
He was following the footsteps of his father.
Alikuwa anafuata nyayo za baba yake.
But God, I say but God, but God, because he had already promised Abraham,
Lakini Mungu, nasema Mungu, kwa sababu alikuwa ameahidi Ibrahimu,
Isaac was walking in the covenant.
Isaka alikuwa anatembea katika agano.
It is not in vain to serve God today.
Si ya bure kutumikia Mungu leo.
Because if you serve God today,
Kwa sababu ukitumikia Mungu leo, hata kama hutaona matokeo,
if you don't see the results, your children will see the result.
watoto wako wataona matokeo.
Your children's children will see the result.
Watoto wa watoto wako wataona matokeo.
God did not take Isaac to Egypt.
Mungu hakuchukua kupeleka Isaka Misri, lakini alimwambia Isaka,
But he told Isaac, I want you to stay.
nataka ukae.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Do not go down to Egypt.
Usielekee kule chini Misri.
According to theology,
Kulingana na theolojia,
Egypt is a representation of the world.
Misri ni mfano wa ulimwengu.
It is a representation of evil.
Ni mfano wa uovu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And God is telling Isaac,
Na Mungu anamwambia Isaka,
stay in a place of righteousness.
kaa mahali pa utakatifu,
Stay in a place of Obedience.
Kaa mahali pa kutii.
Stay in a place of holiness.
Kaa mahali patakatifu.
And I'm here to tell you, PEFA Njiru Church,
Na niko hapa kuambia PEFA Njiru,
let us stay in a place of holiness.
tukae mahali pa utakatifu, mahali pa haki,
In a place of righteousness. In a place of trusting this God.
ni mahali pa kuamini huyu Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And he tells him, I want you to dwell.
Na anamwambia nataka ukae.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I want you to dwell.
Nataka uishi,
Because he that dwells
kwa sababu yeye anayeketi
at the secret place
mahali pasiri
shall abide under the shadow of the Almighty.
atakaa katika uvuli wa Mungu.
It is time to dwell.
Ni wakati wa kukaa.
It is not a time to enter
Si wakati wa kuingia na ukae mahali unataka.
and leave when you want. You have to stay.
Lazima ukae.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You have to stay.
Lazima ukae, si mara moja, si mara mbili,
Not once, not twice, but consistently in God.
lakini utaendelea hivyo kwa Mungu.
Praise be to God.
Amen.
And that's why Joshua gets to a place
Na hivi ndivyo Joshua alifika mahali
and he tells them, decide for yourself this day.
na akawaambia, amueni siku hii ya leo, kwa sababu kwangu mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Because as for me and my house, we will serve the Lord. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
It is time to dwell.
Ni wakati wa kukaa, na ukikaa, mstari wa 3 unasema
And when you dwell, verse 3 says, I will be with you
nitakuwa pamoja na wewe na nikubariki.
and bless you. Blessing is not in a place.
Baraka si haziko mahali.
Am I speaking to somebody? Blessing is not in a place.
Baraka haziko mahali.
Blessing is in the instruction.
Baraka ziko katika maagizo yake.
It is a year of increase.
Ni mwaka wa kuongezeka.
We will not chase increase,
Hatutakimbiza baraka ama hatutakimbiza kuongezeka,
but we will chase after the kingdom of God.
lakini tutafuata ufalme wa Mungu.
And all the other things
Na mambo hayo mengine yote
shall be added.
itaongezewa.
Tell your neighbor, added.
Ambia jirani yake kuongezewa.
Not subtraction.
Si kupunguzwa, kuongezewa.
Lakini kuongezewa. Praise be to God.
Amen.
And now he tells him,
Na anamwambia Isaka
Isaac goes to Abimelech.
akaenda kule Abimeleki.
Let me teach you something also.
Wacha niwafunze kitu hapa.
The name Abimelech
Jina hili Abimeleki
is like the name Pharaoh.
ni jina kama Farao.
There is the Pharaoh of Egypt.
Kuna Farao wa Misri,
And now there is Abimelech
na sasa hapa kuna Abimeleki mfalme wa Wafilisti, na kuna njaa.
of the Philistines. And there is famine. God tells Isaac,
Mungu anamwambia Isaka,
I will not change and take you to a different place.
atitakubadilisha nikupeleka mahali tofauti.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Because my blessings don't rely on the climate.
Kwa sababu baraka zangu asitegemei hali ya hewa.
My blessings don't depend on who is the president.
Baraka zangu haitegemei ni nani ambaye ni mfalme.
My blessing is not determined
Baraka zangu asitambuliwi
by the name of your community.
kwa jina la ukoo wenu,
Because when God decides to bless,
kwa sababu Mungu akiamua kubariki,
when God decides to bless you,
Mungu akiamua kukubariki wewe, hakuna mtu,
there is nobody, I repeat, nobody.
hakuna yeyote,
There is no demon in hell.
hakuna pepo kuzimu,
There is no mganga.
hakuna mganga, hakuna uchawi.
There is no witchcraft. Let me say a bad one.
Wacha niseme mbaya,
There is no committee
hakuna komiti
of haters.
watu wanayechukia wengine.
There is no committee of haters
Hakuna mkutano wa wachukizi inaweza kukulahani
that can curse you as long as you remain obedient.
Unapokaa mtiifu
and dwell in the land
na ukae katika nchi
that the Lord tells you to stay.
ile Bwana amekuambia ukae.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And Isaac is headed to Egypt.
Na Isaka anaelekea Misri
And he is intercepted
na amekamatwa na Mungu.
by God. May God intercept you
Mungu akukamate wewe kabla haujafanya makosa, kabla uanguke, si akuje mbele yako tu na kugeuze.
before you do a mistake. Before you fall, may he come before you and redirect you. Isaac thought this is a generational pattern.
Isaka alifikiria hii ni desturi ya kizazi,
But that was his father.
lakini hiyo ilikuwa ni baba yake.
His father went to Egypt.
Baba yake alienda Misri,
But that was his father.
lakini huyo alikuwa ni baba yake.
Now there is Isaac.
Sasa kuna Isaka, sasa kuna wewe na kuna mimi.
Now there is you. Now there is me. Where others failed, where others fell, because it is our year of increase, we will not fall like they fell,
Mahali wengine walishindwa, wengine walishindwa kwa sababu ni mwaka wa kuongezeka. Hatutaanguka ama kushindwa vile walishindwa, lakini tunaweza tumia njia ile ile tukimtazamia Yesu,
but we will go on the same path, looking unto Jesus, the author and finisher of our salvation.
mwanzilishi na mkamilishaji wa imani yetu.
Cursed is the man
Amelaaniwa mtu yule anayemtumaini mwanadamu mwenzake.
who trusts in other men. Isaac wanted to be protected by the king,
Isaka alitaka kulindwa na mfalme,
but the original king
lakini mfalme wa kwanza alikuwa na mpango mwingine.
had another plan. Pastor Pauline told us he is unchangeable.
Mchungaji Pauline alituambia abadiliki.
Unchangeable.
Abadiliki.
Men are changeable.
Wanadamu hubadilika.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Situations are changeable.
Mambo hubadilika, lakini tunaye Mungu.
But we have a God. In famine, he is God.
Akiwa katika njaa ni Mungu,
In plenty, he is God.
ukiwa na wingi ni Mungu.
In eating, there is full God.
Hata kula Misri kuna Mungu.
And in lack, he still remains to be God.
Na yeye ataendelea kuwa Mungu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Now, I want to tell you something.
Nataka niwaambie kitu.
God is generational.
Mungu ni wa kizazi hata kingine,
But guidance
lakini msaada
is personal.
ni wa, ule mwongozo ni wa kibinafsi.
Can I repeat?
Naweza kuhubiri.
God is generational.
Mungu ni wa vizazi,
But guidance is personal.
lakini ule mwongozo ni wako mwenyewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You have to know God for you.
Unastahili kuelewa Mungu kwako, kwa sababu Biblia inasema
Because the Bible says in verse 20, in 26:6,
mstari, sura ya 26 mstari wa 6.
so Isaac dwelt in Gerar.
Isaka akakaa katika Gerari. Isaka akakaa katika Gerari.
So Isaac decided to obey.
Kwa hivyo Isaka akaamua kutii.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Praise God.
Bwana asifiwe.
I want to read for you a verse.
Nataka niwasomee mstari.
Genesis chapter 22 and verses 5.
Mwanzo 22 mstari wa 5.
Genesis 22 verse 5.
Mwanzo 22 mstari wa 5.
Because all of us must get this.
Kwa sababu kila mmoja wetu lazima apate hii.
The Bible says, and Abraham said to his young men,
Biblia inasema, na Ibrahimu akawaambia vijana wake,
stay here with the donkey.
kaeni nyinyi hapa pamoja na punda,
The lad and I will go yonder
na mimi na kijana tutakwenda kale
and worship.
na kuabudu.
Tusome pamoja ya mwisho.
Some pamoja.
And we, rudisha verse 6. And we,
Come back.
praise be to God.
Amen.
This was the time
Huu ndio ulikuwa wakati
Abraham was going to sacrifice Isaac.
Ibrahimu alikuwa mtoe Isaka sadaka.
And Abraham knew
Na Ibrahimu alijua
he cannot proceed
hatuwezi kuendelea tukiwa na wafanyikazi, kwa sababu anaweza kumkataza
with the workers because they might stop him from sacrificing Isaac.
kule kutoa Isaka.
Please don't allow people to stop you from worshiping God.
Tafadhali usikubali watu wakuzuie kuabudu Mungu.
I know people talk.
Najua watu huongea, najua watu huvunja moyo, lakini usikubali yeyote akuzuie wewe kumwabudu Mungu.
I know people discourage. But don't let anybody stop you from worshiping God. Because Abraham tells them,
Kwa sababu ya Ibrahimu anawaambia, kaeni hapa, mimi na mwanangu tunaenda kuabudu.
stay there. Me and my son, we are going to worship. Because worship is not personal.
Kwa sababu kuabudu ni kwa mtu binafsi.
When you have a family, it is not personal.
Wakati uko na jamii si ya kibinafsi, ni kila mtu.
It is with everybody. I told my wife, if we get our house manager
Niambie mke wangu, tukipata mfanyikazi wa nyumbani
who is in the house today,
ambaye yuko nyumbani leo,
he must go to the place I worship.
lazima aende mahali naabudu.
Off day, she can take any other day.
Siku ya mapumziko, siku ingine
He can take Monday to Friday.
anaweza kuchukua Monday mpaka Friday, lakini Sunday lazima tuwe pamoja kanisani, kwa sababu yeye ni sehemu ya jamii yetu.
But on Sunday, we must be in church together. Because now she is part of our household. As for me and my house, we must serve this God.
Mimi na nyumba yangu lazima tumtumikie huyu Mungu.
So Isaac and Abraham go to the mountain.
Kwa hivyo Isaka na Ibrahimu wakaenda kwa mlima, na Ibrahimu anajua
And Abraham knows that he's going to sacrifice Isaac.
anaenda kumtoa sadaka Isaka, lakini anawaambia wafanyikazi, kaeni hapa, tunaenda, lakini sisi
But he tells his workers, stay here. We are going. But I'm not returning alone.
sirudi peke yangu,
Yes, I'm going to sacrifice Isaac.
ndio naenda kumtoa Isaka, lakini jambo moja najua,
But one thing is sure. He has said he will bless me and my descendants.
alisema atanibariki pamoja na uzao wangu.
So even if I sacrifice Isaac,
Kwa hivyo anamaanisha nikamtoa Isaka,
I will come back with Isaac.
nitarudi na Isaka,
Because we will be back.
kwa sababu tutarudi.
There is no situation that you will not bounce back.
Hakuna wakati ama nyakati ambayo sitarudi.
You will face everything.
Utakutana na kila kitu, lakini jambo moja ni hakika,
But one thing is sure. You will be back.
tutarudi.
Tell your neighbor, it is just but a little while.
Mwambie mwenzako ni kitambo kidogo, ni kwa muda tu.
It is just temporary. You know, Isaac going to Egypt.
Najua Isaka kwenda Misri,
Egypt was a temporary solution.
kule Misri kulikuwa ni kwa wakati,
Because when you have a temporary solution,
kwa sababu ukiwa na jawabu la muda,
God is thinking about a permanent solution.
Mungu anakufikiria juu ya mambo ya kudumu,
And he tells him, stay in Gerar.
na anakuambia kaa Gerari, kwa sababu kuna njaa, lakini kaa Gerari,
Because there is famine, but stay in Gerar. Hata ukisukumwa namna gani, stay there.
kaa Gerari,
Even if they push you how, you stay there.
kaa Gerari,
Don't leave Gerar.
usiondoke Gerari, kaa Gerari, kwa sababu muujiza wako uko Gerari,
Stay in Gerar. Because your miracle is in Gerar. And it is not based on the climate.
na itegemei hali ya mvua ya jua, kama kunyeshe, kama kuwa na jua,
Whether it rains, whether there is sunshine, I am not leaving Gerar.
siondoki Gerari.
Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
And the Bible says, as I finish, I have 3 minutes.
Na Biblia inasema, nikimaliza, niko na dakika 3, nikimaliza,
As I finish, the man, say the man,
sema
the man began to prosper.
mtu akaanza kuendelea.
Isaac
Isaka
is graduating
anaanza kuhitimu
from Abraham's boy.
kutoka kwa kijana wa Ibrahimu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
He is graduating from Abraham's boy
Anaanza kuhitimu kutoka kwa kijana wa Ibrahimu
to the man.
kuwa mwanaume ama mtu yule.
Do you know what makes a man?
Unajua je, ni kitu gani kinafanya mtu kuwa mwanaume?
Obedience.
Kutii.
Obedience.
Utiifu.
Because after he obeyed
Kwa sababu baada ya kutii na akakaa,
and stayed, the writer addresses him as the man.
mwandishi huyu anamuita mwanaume.
Before you beat me, all of you,
Kabla hamjanipiga nyinyi nyote,
the man in the Bible
huyu mwanaume katika Biblia anasimamia mwanaume na hata wanawake.
refers to both the man and this other gender. Woman and man.
Mwanamke na mwanaume.
In the Bible, all of you are the man.
Katika Biblia nyinyi nyote ni watu.
Praise be to God.
Amen.
And the Bible says, kwani kuna watu si watu? Praise be to God. The
Mwanadamu akaanza kufaulu.
man began to prosper. Praise be to God.
Amen.
There is the blessing of the covenant
Kuna baraka za agano
between Abraham and God
katikati ya Ibrahimu na Mungu
that is affecting Isaac.
ambayo inamgusa Isaka.
And then Isaac decided to obey God
Na hapa Isaka akaamua kumtii Mungu kwake yeye mwenyewe.
for himself. It gets to a point that you must know God for yourself.
Inafika mahali ya kwamba ni lazima umjue Mungu wewe mwenyewe.
You yourself.
Wewe mwenyewe.
Your time of praying, you yourself.
Wakati wa kuomba wewe mwenyewe.
Your time of reading the word by yourself.
Wakati wa kusoma neno wewe mwenyewe.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
I know there is a covenant.
Ninajua kuna agano.
I know there is an agreement.
Najua kuna makubaliano.
Because in the Revelation chapter 5 and verses 12,
Kwa sababu katika Ufunuo sura ya 5 mstari wa 12,
let me tell you how it happened.
wacha niwaambie ilifanyika nini.
When you're going to pay for dowry,
Wakati unaenda kulipa mahali,
you come with Guka might attack me. No. There is something we called Nirohea ama ni Kenya. Praise be to God.
wanajua tu.
There is something that is passed across men. Eh? Everybody takes a sip. Thank you, ma'am. Hey, ma'am. A sip. Eh? And then it goes round. Eh? Because there is a covenant.
Kwa sababu ni agano.
Stay with me.
Kana mimi.
There is another place.
Kuna mahali pengine
People cut their hands.
watu hukata vidole zao
And then they shake hands
na wanasalimiana.
in a blood covenant.
Agano la damu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
There is another place.
Kuna mahali pengine watu huchinja mbuzi
People slaughter bulls and they give them to their ancestors
na wanapatia waliolala kama ishara ya agano.
as a sign of covenant. There was a covenant between Abraham
Kulikuwa na agano katikati ya Ibrahimu na Mungu.
and God. Because God told Abraham,
Kwa sababu Mungu alimwambia Ibrahimu, katika baraka nitakubariki, katika kuongezeka nitakuongeza.
in blessing, I will bless you. In multiplication, I will multiply you. So that was a generational blessing.
Kwa hivyo hii ilikuwa ni baraka ya kizazi.
And then Isaac gets to know God
Isaka anakuja anamwelewa Mungu kwake yeye mwenyewe,
for himself. And God tells him, the man
na Mungu anamwambia mwanadamu akaanza kufaulu,
began to prosper. Because every time you walk in obedience,
kwa sababu wakati wote unatembea kwa utiifu,
you don't need to tell us you're prospering.
hauhitaji kutuambia unaendelea,
It will be visible.
itaonekana.
Because he began to prosper.
Kwa sababu alianza kubarikiwa, ataendelea kubarikiwa
He continued to prosper until he became prosperous.
mpaka akawa amebarikiwa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Let me come back to the covenant we have today.
Wacha nije kwa agano tuliye naye leo.
Revelation 5:12,
Wa Ufunuo 5:12 Biblia inasema,
the Bible says, worthy is the Lamb.
anastahili mwana kondoo, anastahili mwana kondoo aliyechinjwa kupokea nguvu, kupokea baraka,
Worthy is the Lamb that was slain to receive power, to receive blessing, to Up. Revelation 5:12.
Ufunuo.
Revelation 5:12. There was a lamb that was slain.
Kuna kondoo alichinjwa.
There was a lamb that was slain.
Kuna kondoo aliyechinjwa.
If I get a chance next time, I will finish. But Revelation 5:12, that is what I want to finish with.
Ufunuo 5 mstari wa 12, nataka kumaliza na hiyo.
Saying with a loud voice, worthy is the lamb.
Sema kwa sauti.
Saying with a loud voice, worthy is the lamb
Sema kwa sauti. Anastahili mwana kondoo aliyechinjwa
who was slain to receive, to receive, to receive. The next one, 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 the next one.
Blessing.
Praise be to God.
Amen.
Christ did not die for nothing.
Kristo hakufa bure.
He did not die for nothing.
Hakufa bure.
Instead of shame, I say instead of shame, instead of shame,
Baada ya aibu, baada ya aibu, baada ya aibu,
badala ya aibu, he is giving you double honor.
Anakupatia heshima maradufu,
Because worthy is the lamb
kwa sababu astahili mwana kondoo aliyechinjwa.
that was slain. Praise be to God.
Bwana asifiwe sana.
Now this man Isaac
Huyu jamaa Isaka akaanza kuendelea kwa ajili yake mwenyewe.
began to prosper for himself. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
And this man Isaac, when he was a boy, he wanted to behave like his father.
Na huyu mtu Isaka alipokuwa kijana alienda kukaa, kufanya kama baba yake,
And he wanted to go to Egypt
na alitaka kwenda Misri kama baba yake.
like his father. And when he became a man,
Lakini alipofika kuwa mwanaume akaanza kuendelea.
he began to prosper. Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, it is time we become men and women of God.
Ni wakati utafika tuwe wanaume na wanawake wa Mungu.
It is time we decide
Ni wakati wa kuamua
to be men and women of God.
kuwa wadugu na wadada wa Mungu.
Praise be to God.
Amen.
And when you become a man and a woman of God,
Na ukiwa mtu wa Mungu utaanza.
you began. Ambia jirani yako, I'm beginning.
Ninaanza.
And he began to prosper.
Na wakaanza kubarikiwa.
How do you begin to prosper?
Je, unaanzaje kubarikiwa?
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
You know, there are blessings that are seen
Kuna baraka zinaonekana
and there are blessings that are not seen.
na kuna baraka hazionekani.
If you're smart right now,
Kama uko smart sasa,
I don't know whether you had breakfast
sijui kama ulikuwa na breakfast
or you didn't have breakfast.
ama haukula breakfast,
Because all of you are shining.
kwa sababu kila mmoja wenu mnang'aa.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Wale walikula ugali, wale walikula sausage. I cannot tell the difference.
Huwezi kusema tofauti.
Because you begin by looking good.
Mnaanza kwa kuonekana vizuri,
You begin by smiling.
mnaanza kwa kutabasamu.
Praise be to God.
Bwana asifiwe.
Even with nothing.
Hata bila.
A smile is not expensive. Praise be to God.
Amen.
Hello?
Yes.
Paying attention to yourself.
Uwe sawa kwako mwenyewe,
Attention, even if you pay attention,
hata kama utajisikia.
unalipia attention. Praise be to God. You pay attention to your, it is cheap. Praise be to God.
Amen.
And the man began to prosper.
Na huyu jamaa akaanza kubarikiwa.
When you begin to prosper,
Ukianza kubarikiwa,
you must take a shower. Oh, when you begin to prosper, even if you have one coat,
hata kama una koti moja,
put it on and smile.
vaa na ufurahie.
Even if you have one dress,
Hata kama una
put it on and smile.
vaa na ufurahi,
Because you're beginning.
kwa sababu unaanza.
Because if you don't begin,
Kwa sababu Amen.
Those Sunday bests.
Zile zako za Jumapili sawa.
Si ukasirike uivae Tuesday. Tuone what will happen. Praise be to God.
Amen.
Hizo vyombo za wageni zinapata vumbi huko juu. Am I too loud? Praise be to God.
Amen.
Hizo vyombo za wageni karo. Praise be to God. Si uzitoe tu uambie watoto leo tunachafua bana. Because you have to begin.
Yes.
You must begin.
Lazima uanze.
Which other guest are you waiting for? And you are the VIP.
Ni wageni wengine gani unangojea na wako?
Praise be to God. Eh? If I'm too loud, you tell me. Va Tuesday, Wednesday, Sunday best. Kwani iko nini? Praise be to God.
Amen.
Sasa najua saizi ile ya red ulivaa 14th. Ndio tunakuja hiyo event ya mom nayo ile ulivaa. Naomba ikuwe ndogo katika jina la Yesu. Naomba ikukatae. Bwana asifiwe sana. You must look good.
Lazima uonekane sawa.
Whether there is rain or sunshine.
Kama kuna mvua ama kuna jua.
Because Isaac dwelt in Gerar,
Kwa sababu Isaka alikaa Gerari,
in a land that had famine.
katika nchi aliyokuwa na njaa.
Praise be to God.
Amen.
Hiyo koti yako unapenda kuvaa, wewe vaa tu, hata najua si ni yako. Bwana asifiwe sana. Si kama huyu mwingine anasikia joto, si yeye atoe yake. Ati unavaaje tai najua mzee Mwololo. Mungu awabariki.
Right. Tusimame juu kwa miguu yetu, we finish the service. Finish the service. Right. Tukimaliza na tunamaliza Isaac kwa ajili ya ahadi ya Mungu na baba yake Ibrahim. Are we connecting? Isaac